Kama hujawahi kumjua wala kumsikia, huyo Kiroboto ambaye anabaruza shughuli zote za mjini. Bila Kiroboto unaambua mambo bado hayajawa damshi. Wenyewe wanakuambia Kiroboto ni baruzie. Utaweza kulifahamu leo neno maana kubaruza ni nini? Kiroboto, mambo?
Poa poa.
Uko vizuri?
Namshukuru Allah.
Una crew ya watu wangapi ambao unafanya nao kazi?
Kama 8, 9, 10 na kadhalika, inategemea na sehemu gani tuna. Yes.
Kila mmoja kifaa chake ambacho anapiga inafanana.
Inakuwa kitu kimoja.
Yote. Hivi Kiroboto za kama linadharaulika hivi, lakini shika hatamu kwenye shughuli. Unadhani kitu gani boresha mpaka wa mama wakapenda kwenye shughuli?
Vingi sana. Kwanza milindimo ya upigaji, alafu mavazi, usmati, nidhamu. Hicho ndio kinachofanya hata mtu mwingine hawezi kukutenga, hawezi kukunyari kwenye lake.
Hivi neno ni baruzie, Kiroboto baruza ni nini? Kitu gani ambacho kinatokea kwenye ngoma?
Staili ya mipigo. Staili ya mipigo ambayo nimeibuni mimi mwenyewe, nikisema hapa sasa na baruza basi ujue akai mtu chini.
Kweli?
Yes.
Kiroboto, kuna mtu anatamani uende hata nje ya nchi ama mkoani. Unapatikana vipi sasa hivi? Ana kupitia live ya Bona TV.
Kikubwa ni contract. Unaweza kuingia kwenye account ya Instagram kiroboto_tarumbeta, unakuta pale namba ya simu hali kadhalika, unakuja DM, tunayapanga mengi pia.
Nitajie vifaa kulipiga tarumbeta lako nini na nini? Mimi nalifahamu lile goma kubwa lile, labda majina ya vifaa ambavyo unatumia kwenye tarumbeta.
Kuna trumpet kama trumpet, kuna kinanda, kuna snare bati, kuna drum, kuna ngoma kubwa, kuna manyanga, kuna vile vingezi, vingoma vidogo, nina zile boy alia chini na lile goma kubwa la vanga.
Ete.
Yes.
Sawa. Kiroboto, nikushukuru. Uendelee kupiga ngoma, kuenjoy na watu ambao wamefika katika shughuli ya Mtu Mahiri. Au sio?
Ubarikiwe sana.
Wako vizuri vijana, nimewaona.